Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikusalimu mtu wa Mungu mahali kokote uliko kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayezungumza naye wakati huu mtu wa Mungu Pastor Gaudence Pius Mihungo, nazungumza na wewe kutoka visiwa vya Karafuu hapa Zanzibar, pa mjini kabisa hapa mahali ambapo tunajulikana kama Miembeni, na napenda nikukaribishe katika kipindi kingine maalum ambacho tunakwenda pia kuangalia dondoo chache, mambo machache yanaweza kuleta msaada kwenye maisha yetu. Kwa hiyo kwa ajili ya wale ambao pengine hawaelewi kwamba tuna vipindi vya namna hii, wajulishe kuhusu Mvua za Baraka Online TV. Wakiingia tu kwenye YouTube na wakaandika Mvua za Baraka Online TV watatupata na wataona kuna logo pale au kuna nembo ambayo ina rangi ya bluu na nyekundu ya mbali, na katikati kuna njiwa, ishara ya Roho Mtakatifu anaruka. Kwa hiyo ukikliki hapo basi utakuwa unatupata sisi moja kwa moja. Lakini baada ya kufuatilia vipindi vyetu utahitaji kufanya kitu kingine cha ziada ili tuweze kukuletea jumbe zetu moja kwa moja, na kitu hicho ni kusubscribe. Una subscribe pale ili angalau uweze kutupata moja kwa moja, na bila shaka utatupata. Naomba basi tuwe na neno la maombi, alafu hatimaye tuweze kujifunza tena hekima nyingine katika maisha haya. Mungu, asante kwa ajili ya wakati huu, tunalibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu ambaye una kusudi na kila mmoja, hakuna ambaye umemleta kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tunaomba wakati huu kwamba tunapoangalia maandiko, hebu tukafaidike kutoka katika maandiko haya na kuweza kukua kiroho, lakini pia kufaidika katika maisha yetu ya kila siku. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Basi Mungu akubariki sana. Leo ningependa nizungumze na wewe hekima na umuhimu wa kazi. Hekima na umuhimu wa kazi. Tunaposema kazi kwa haraka sana mtu anaweza akafikiria watu wenye kazi ni wale walioko benki au wale ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wako serikalini, wameajiriwa. Lakini kibiblia hasa kazi ni kile kitu ambacho kinakusaidia kupata riziki na kuendesha maisha yako. Hiyo ndio inaitwa kazi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kilimo, hiyo ni kazi. Inaweza kuwa pengine ni biashara, hiyo ni kazi. Zimetenganishwa tu siku za leo kwa sababu ya maendeleo, lakini ufugaji, zote ni kazi ambazo zinaweza kuyatunza na kuendeleza maisha ya mtu. Na ningependa kusoma kitabu cha Mithali sura ile ya 14 na mstari wa 23. Mithali sura ile ya 14 mstari wa 23, maandiko yanasema katika kila kazi mna faida. Katika kila kazi mna faida. Tunapozungumzia kazi, kwanza tunazungumzia kazi zile ambazo zinatambuliwa ni kazi halali. Hatuzungumzii kazi zile ambazo wakati mwingine ni haramu, ingawa zinawapa watu faida, zinawapa watu maisha, lakini zina maumivu mengi, kwa sababu wengine wanajikuta wanaishia kwenye mikono ya majeshi, wanaishia kwenye mikono ya polisi, wanaishia kwenye mikono ya magereza, kwa sababu wanafanya vitu ambavyo vinaonekana kama vinasaidia maisha yao, lakini haviko kisheria. Lakini katika utafiti ambao nimeufanya kwa muda mrefu, nimegundua kazi halali ni nyingi mno kuliko hizi kazi haramu. Kazi ambazo unaweza ukazifanya na ukapata mafanikio na ukapata kuwa na maisha mazuri, 95% ni kazi halali katika maisha ya dunia. Na hizi pengine 5% ndio nasikia watu wanahusika na biashara haramu kama madawa ya kulevya, wanahusika na mambo ya ujambazi na mambo mengine mengine ya ovyo. Lakini hapa nataka nizungumzie juu ya kazi ambayo italeta manufaa na tija kwenye maisha yako. Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Nisikilize Mtanzania mwenzangu ambaye unanisikiliza kutoka hapa Zanzibar, napenda nikutie moyo ya kwamba Biblia inasema katika kila kazi mna faida, hata kama hiyo kazi ni ndogo. Katika kila kazi mna faida, hata kama hiyo kazi haikufanyi ujulikane. Lakini kama ikiwa unafahamu ya kwamba nafanya kazi hii kunisaidia maisha yangu kwa ajili ya chakula, kodi ya nyumba, mavazi, watoto, basi hiyo ni kazi unapaswa kuiheshimu. Lakini lazima ujifunze kitu cha ziada. Biblia inasema katika kila kazi mna faida. Maanake nini? Maanake ni kwamba katika utendaji wako wa kimaisha lazima uwe na focus, lazima uwe na mtazamo wa kupata faida kwenye hiyo kazi. Usifanye kazi kwa sababu unavaa tai. Usifanye kazi kwa sababu unachomekea vizuri, lakini unakuta hiyo kazi haikuwezeshi kuishi, lakini nakufanya kuwa smart. Hakikisha ya kwamba unafanya kazi ambayo Inaleta faida kwenye maisha yako, hata kama ni kusukuma mkokoteni, hata kama ni kuchimba mitaro, hata kama ni kufanya kazi fulani ambazo zinaonekana ngumu, lakini kama zinaleta manufaa, unapaswa kuchukulia hiyo kazi kwa uzito unaostahili. Leo hii kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakiishi wakati mwingine na malalamiko ni mengi, na sio malalamiko ya taifa moja, ni malalamiko ya kiulimwengu ya kwamba kuna tatizo la ajira. Lakini kuwa na tatizo la ajira haina maana kuna tatizo la kazi. Lazima uelewe kuna tofauti ya kuwa kuna tatizo la ajira na kuwa na tatizo la kazi. Mara nyingi sana watu wanafikiri kuwa tatizo la ajira ni tatizo la kazi. Sio kweli. Ajira ni wale ambao wanataka kuajiriwa na mtu, walipwe mshahara na mtu. Lakini kazi ni ile ambayo mtu anaweza kuifanya hata kama hajaajiriwa, lakini inamlipa. Na katika taifa kama la Tanzania, kazi za namna hiyo ambazo zinaweza kuleta faida ni nyingi mno. Kwa sababu ukitembea katika nchi hii, kwa neema ya Mungu, kuna maeneo ambayo yana rutuba pengine hajawahi hata kuguswa kwa ajili ya kilimo, pengine hajawahi kuguswa kwa ajili ya shughuli za maendeleo, lakini watu wako mijini wanatafuta kazi kwa sababu wanataka ajira. Kwa hiyo tofautisha ajira na kazi. Hapa nazungumza, Biblia inasema katika kila kazi mna faida, sio katika kila ajira. Kwa hiyo wewe ambaye unasubiri kuajiriwa utasubiri sana, kwa sababu ni mpaka huyo mtu anataka kukuajiri atengeneze hiyo nafasi awe kuingia. Lakini nafasi za kazi kwa ajili ya maisha yako wewe zipo, ni kuchukua tu hatua. Kama wewe umesomea ualimu, nafasi ya kazi ya ualimu ipo. Ipo wapi? Iko mtaani kwako, pale pale nyumbani, sebuleni kwako. Anzisha tuition, fundisha watoto hesabu, fundisha watoto pale mtaani, kusanya watoto, mjulishe mjumbe wako, mjulishe mwenyekiti wa serikali za mitaa, mwambie bwana, mimi nimemaliza ualimu, lakini ajira ya ualimu bado sijapata, lakini nina uwezo kusaidia watoto wetu hapa. Anza kuwafundisha kwa kujitolea. Anza na mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukiwa na watoto 10, alafu unawafundisha vitu wanavyovielewa, wakirudi kwa wazazi wao wanakutaja teacher fulani, teacher fulani, teacher fulani. Wazazi wataanza kufuatilia. Watakapokufuatilia na kukuona kwamba unafanya vitu ambavyo vinaleta ufanisi kwa watoto wao, kwa taarifa yako, wataanza kutaka kujua vitu gani unavyovihitaji ili kuendeleza hao watoto. Na kimojawapo utakachokuwa unakihitaji ni kuyawezesha maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukakuta unaanza kuongea na wazazi, wakaanza kulipa kidogo kidogo kwa zile tuition tu ambazo unawasaidia mtaani. Nina watu ambao nawafahamu wamekuja kumiliki mashule makubwa sana, walianzia sebuleni, kwa sababu wao hawakutafuta ajira, wao walikuwa wanatafuta kufanya kazi. Kwa hiyo wewe unanisikia wakati huu umekaa na kuna kitu ambacho umesomeshwa na kuna kitu ambacho umekisomea na una malalamiko mengi, ni sawa. Unasema sina mtaji, ni sawa. Unasema sina hiki. Lakini kama wewe una kaelimu alafu unasema sina mtaji, na yule ambaye hajasoma asemeje? Hiyo elimu ni mtaji tayari, hiyo ndio capital. Itumie sasa hiyo kuweza kubenefit watu wengine, kufaidisha watu wengine, na wakati unafaidisha watu wengine, na wale watu watakufaidisha wewe. Kunakuwa na vitu ambavyo vitarudi kwako, hata kama wakati mwingine sio rasmi, lakini wewe unaweza kufanya kitu kwa sababu tayari ulikuwa na kitu. Kwa hiyo usikae umebweteka na unasema unajua kuna tatizo la ajira, tatizo la ajira. Hapana, unaweza kufanya kitu sawasawa na kile ulichokisomea na bila shaka kitakupatia maisha mazuri. Biblia inasema katika kila kazi mna faida, lakini maneno matupu ya mdomo huleta hasara. Kwa hiyo kujitangaza kwamba nina degree, kujitangaza kwamba sijui mimi ni msomi, kujitangaza sijui nimesoma chuo fulani, sijui fulani, haikufanyi kuwa na maisha mazuri, kwa sababu hizo tabaki kuwa ni tambo tu za kawaida na maelezo ambayo hayana faida kwa wasikiaji. Ili kuweza kuonyesha kwamba wewe ulichokisoma unaweza ku implement, basi ni lazima uhakikishe ya kwamba kuna kitu unafanya. Kama umesomea mambo ya kilimo, kaanzishe bustani, kaanzishe. Kama umesomea mambo ya afya, tafuta kituo chochote cha afya, kajitolee. Kuna wakati babangu mkubwa aliniambia ni heri kufanya bure kuliko kukaa bure.
Kama unakwenda kufanya sehemu kwa kujitolea, inaweza kukupa baadaye kazi kubwa sana ambayo utaipata. Kwanza unapata experience, unapata ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo nataka nikutie moyo ya kwamba usikae ukabweteka na kuishia vijiweni na kushabikia mambo. Zipo kazi unazoweza kufanya. Unaweza kubuni vimiradi vidogo vidogo ambavyo havihitaji wakati mwingine mtaji mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu unao marafiki ambao anaweza kukupatia 20,000, anaweza kukupatia 100,000. Siku moja katika safari zangu za kiinjili nilikutana na kijana mmoja anaitwa Brown kule Morogoro, na nikamuona amebeba begi kubwa sana lina nguo. Nikasimamisha gari nikamuita. Nilipoongea naye akawa amenieleza ya kwamba kwa kazi hiyo hiyo sio ajira, unajua ana begi rasket kubwa zilizobebwa mgongoni na amejaza nguo mbalimbali. Akaniambia anapoenda kupoint hizi nguo afu akaingia mtaani, wakati mwingine anapata 20,000 kwa siku moja, anapata 30,000 kwa siku moja. Huyo mtu hana ajira kwa maana ya ajira, lakini ana kazi ya kufanya ambayo inamletea faida. Kwa hiyo nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu anataka ufanye kazi, na kazi ni ile ambayo inaleta faida maishani mwako. Kama Mungu akikupa ajira, jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikwambie usikae bila kazi. Jifunze kufanya kazi, na katika kila kazi mna faida, na bila shaka ukilichukua neno hili na kulifanyia kazi utakwenda kuona matokeo. Kile ambacho utakwenda kufanya hata kama ni kidogo kitaleta faida kubwa kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Kumbuka nazungumza naye kutoka hapa Zanzibar, ni Pastor Gaudence Pius Mihungo wa Mvua za Baraka Online Television. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kila itwapo leo, kwa sababu tuna mafundisho mengi ya kukufanya wewe utoke hatua moja uende hatua nyingine. Mungu akubariki. Nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu hata afungue ufahamu wako ili uweze kujua nini cha kufanya. Mungu, asante kwa ajili ya neno hili ambalo umesema nasi ya kwamba katika kila kazi mna faida, na ninaomba ya kwamba kila msikilizaji na mtazamaji ambaye anatufuatilia basi alichukue hili neno na kulifanyia kazi na likalete matokeo chanya. Pokea sifa, utukufu na heshima, kwa sababu neno hili halitakuwa bure, na unakwenda kufungua fahamu zetu na akili zetu ili tujue kazi za kufanya ambazo zitatupa faida na sio kutazama mlengo mmoja tu wa mambo ya ajira. Asante Yesu, kwa sababu najua wewe ni wakati wote unatupa hekima jinsi ya kuishi, na hivi ndivyo ambavyo Mungu anataka tuishi. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu akubariki sana. Kuna wale ambao wakati mwingine wanatutafuta kupitia namba zetu za simu ili tuweze kuwashauri zaidi. Unaweza kutupigia pia kupitia 0658 30 30 30, 0658 30 30 30, au unaweza ukatupigia pia 0685 0685 12 12 12. Wewe unaweza ukatupigia na tukaweza kukushauri, na Mungu atayabariki maisha yako na kuyainua. Mungu akubariki. Kumbuka kuambia watu wengine kwamba tunayo channel nzuri sana ya Mvua za Baraka ambayo inapatikana kupitia YouTube. Unapoingia tu YouTube unaandika Mvua za Baraka Online TV, itakuja na utaona pale kuna logo au kuna nembo ambayo hiyo nembo ukikliki tu utatupata moja kwa moja. Na unapotufuatilia pia, mwisho wa kusikiliza pengine mafundisho kama haya, basi utahakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata jumbe zetu moja kwa moja. Mungu akubariki na kutakia maisha mema.